Karibu tena mtazamaji. Tofauti za kisiasa katika kaunti ya Embu zimefichuka kwenye hafla moja iliyokuwa ikiongozwa na naibu wa rais William Ruto. Wanasiasa wanaompinga gavana wa Embu Martin Wambora walitoa matamshi makali dhidi ya gavana huyo na hivyo kumlazimu naibu wa rais kuingilia kati na kutuliza hali. Ruto alitoa wito kwa wenyeji wa Embu na wanasiasa kumpa nafasi Wambora ili akamilishe mhula wake ili wapate nafasi nyingine ya kufanya uchaguzi mpya. Mary Kilobi anaarifu zaidi.
Wale wanataka siasa za 2017, poleni sana. Mtakuta Wambora 2017, mpende msipende. Hamutaweza kunitoa mbele ya 2017. Mlinijaribu, mkanipeleka makotini, ningali niko gavana wa Embu. Na nitaendelea. Wale wanataka kuharibia gavana jina, shetani ashindwe.
Ni matamshi ya gavana wa Embu Martin Wambora, ujumbe aliouelekezea mahasimu wake wa kisiasa. Wanasiasa wameigeuza ripoti ya mhasibu mkuu wa serikali kuwa jukwaa la kupimana ubabe wa kisiasa. Malumbano yakijitokeza hata machoni pa naibu wa rais William Ruto wakati wa ziara yake katika kaunti ya Embu.
Pia kuna ufisadi mwingi sana kulingana na hii kitabu the audit report ya Auditor General kuhusu ufunjaji wa pesa wa county. Mkubwa, sitasoma peji moja kwa moja tu, tuko mbioni, lakini kitabu inaonyeshana kama ni ile matrakta ilinunuliwa haikununuliwa vizuri. Kama ni ile magari ilinunuliwa mkubwa, walienda wakanunua gari ya 2500 cc, but the vehicles that were delivered to Embu County is 1600 cc. Hiyo ni ukora kabisa.
Tunaongea lugha moja, we must have accountability. Kama kuna shida yoyote kwa hiyo report, hiyo report haikuandikwa na Lenny Kivuti, haikuandikwa na Cecily Mbarire, haikuandikwa na mjumbe yoyote. Imeandikwa na Auditor General.
We give answers to this audit report which he decided to ignore. So we are not worried about it because we know we are doing our best, and I can assure you, Wambora, for over 27 years in the government, I've never stolen a single cent. Now, I want to swear before Almighty God, even a single cent.
Ni uhasama uliotonesha kidonda cha tangu jadi kuhusu uongozi katika kaunti ya Embu. Uhasama huo awali umetishia kutia kikomo uongozi wa gavana wa Embu Martin Wambora.
Ikiwa assembly haikuniweza na senator haikuniweza, hawa hataniweza. Hawataniweza. Takutana 2017.
Mtu anaamuka anasimama anasema kuna Mbeere na Embu. Mbeere hatutawapea viti, tutachagua watu ya Embu viti. Huyo sasa ni kiongozi wa kushikanisha nyinyi. Sasa sisi tunatembea kama timu tukiwa tumeongozwa na senator. Hiyo ndiyo shida, wengi wao wanaona sisi tumeshikana, wanataka kuweka crack. Hiyo hakuna.
Naibu wa Rais William Ruto, baada ya kuwasikiliza wanasiasa hao wakitofautiana hadharani, alitoa wito wa kuweka kando tofauti zao.
Na muache hii makelele hii, mimi sitaki. Hii makelele ni ya nini? Kila mtu afanye kazi yake. Si namna hiyo? Mpatie nafasi huyu Wambora afanye ile anaweza. Ama namna gani? Ikifika 2017 si mtamfanyia exam? Ama namna gani? Kwani mnafikiri atarudi kuwa gavana bila ya kwenda kwa uchaguzi? Si lazima aende kwa uchaguzi. Na wenye kupiga kura ni nani? Na nyinyi mnaelewa maneno? Alafu sasa shida iko wapi?
Ruto aliwataka kuwa mstari wa mbele kuwaunganisha wakazi wa kaunti hiyo.
I want to beseech my friends and colleagues from this county. Mujaribu kuweka watu wa Embu pamoja. Hatutaki hii mambo ya kusema huyu ni Mbeere, ule ni Muembu, ule ni wa kutoka kabila ile, ule ni wa kutoka clan hii, huyu ni wa dini fulani, ule ni wa pande ile. Sisi tunataka tufanye kazi hii tukiwa pamoja.
Haya yametukia kwenye warsha ya kilimo iliyofanyika Embu. Mary Kilobi, KTN News.